Mimi kwa majina naitwa Walele. Mimi natoka katika Mvita constituency. Yangu ni kuweza kulaani kitendo ambayo ilifanyika kwa Bruce hapo jana. Ni kijana ambaye tunajua ni blogger na anajulikana hapa zaidi Mombasa. Jana watu ambao ni askari wa kaunti waliweza kumchukua Bruce kwake nyumbani wakampeleka mpaka Mwakirunge. Walipeleka mpaka Mwakirunge, walipofika hapo mtoto wa kiume
Vijana msilale.
Okay. Jina langu ni Michael Nato na mimi ni mwanaharakati, director wa Haki Kenya Organization ambayo iko katika network yetu ya Coast Civil Society Network Group. Na hii ni issue ambayo kijana mwenzetu amekuwa exposed kwa sodomy hadi kwa sababu tu ya content ambayo alicreate, ambayo angefanywa kama vile Batuli ukapelekwa kotini kwa sababu haki zake kadhaa zimevunjwa. Kwanza ukiangalia kama Article 25 ya katiba ambayo inaongelea kuhusu rights ambazo haziwezi kuwa limited, mojawapo ni torture na inhuman degrading treatment ambayo yeye alifanyiwa hivyo. Na pia hii case apart from sodomy ilikuwa ni case ya enforced disappearance, kwa sababu aliweza kuwekwa katika gunia na akawa ametupwa kule Mwakirunge. Na mimi najua pengine angepatikana kule, God forbid, kama angekuwa ame-expire, tuseme amefariki, ingesingiziwa pengine polisi, lakini kumbe watu rogue ni wengi na watu ambao wanahusika wanajulikana, kwa sababu wakati Bruce alikuwa anakuwa abducted walionekana. Mmoja ndiye huyu, ile picha nyingine leta tafadhali, ile picha nyingine leta tafadhali.
Nyingine wapi?
Watu culprits wanajulikana vizuri sana, ni watu kwa inspectorate, na mmoja anaitwa Mohamed Nyandu na mwingine, please disregard hii picha ya waziri, ni huyu next hapa ambaye anaitwa Sindimbwi. So sisi our call kwa the police ni kwamba hao watu wawe immediately arrested, kwa sababu ni watu ambao wanajulikana, washikwe na investigations zifanywe ili watu wawe called to book. Lakini pia lazima tuelewe ya kwamba Bruce ameface hii torture yote na amefanywa vibaya kwa sababu ati ali create content against governor. So hiyo connection pia iko, kwa sababu yeye kama pengine hange create ile content kuhusu Governor Abdulswamad, pengine hangefanywa hivyo. So hiyo connection tunataka tuione, polisi wa establish, na kama pengine governor pia alihusika, yeye pia basi he has a case to answer. Na pia County Assembly ya Mombasa, ambayo mimi in my own opinion ndio maembe zaidi katika County Assembly zote tangu devolution ianze, munaona haya mambo vile yanavyo develop na vile sasa kuna picha mbovu sana. Nyinyi collectively mmeviolate chapter 6 ya katiba, ni watu of low integrity. Na angalieni governor vile amefanya. Kama ni kesi ya impeachment, initiate hiyo process. Wenzetu kama Meru wanafanya mambo ya maana sana. So kilichofanyiwa Bruce ni kitu tunalaani, na tunatoka hapa sasa tunaenda kwa DCI. Tumpatie ultimatum ya 24 hours. Hao watu wawili hawa wao wamekuwa arrested, na watatu na yoyote ambaye alihusika. Kwa hiyo machache, asanteni.
Kutupa kwa gunia. Sasa tunasema hawa vijana wanajulikana na bado wanazidi kujigamba hata kwa media, social media. So tunaomba hata hiyo kwa social media waweze kushikwa, waseme hii kitu vile ilikuwa imepangwa na harakati gani walitumia. Huo kijana pia baada hapa tunaomba maofisa wa polisi pia waende pia hospitali waweze kumwangalia huyo kijana hali yake, na pia watu wa media naomba mfike hospitali mumhoji huyo, na tutaenda moja na nyinyi muweze mkumhoji na mtasikia yale ambayo atasema na mdomo wake. Kwa hivyo sisi wacha tuingie ndani tusikize hayo ambayo mtaambiwa. Tukishamaliza basi tutajua next tutafanya nini.
Wale watu wakimfuata Bruce kwa nyumba, mimi nilikuwa naye, waliniambia niachane naye, watakuja naye. Mimi wakaniambia nibaki kwa nyumba, lakini Bruce kutoka kwenye ametoka, alivyorudi hakuwa sawa. Bruce alikuwa analia, anasema ameumizwa vibaya sana, amepigwa, amefanyiwa vibaka, yani wamemsexually abuse yani. Na hiyo ni kitu si sawa kwa mtoto wa kiume. Hiyo yani imeniuma, yani imeuma familia nzima.
Nyinyi ni watu waliostaarabika.
Hiyo ofisi ni ya serikali na serikali ni wewe na ni sisi wote.
So ofisa, mimi naitwa Michael Nato na mimi ni member wa the Civil Society. Mimi ni director wa Haki Kenya Organization na niko katika ile network ya Civil Society. Hao watu ambao unaona hapa ni segments tofauti tofauti za jamii. Kwanza ni family na friends wa kijana anaitwa Bruce John ambayo sasa ni a confirmed case. Amesuffer sodomy under the hands ya watu ambao wanajulikana. Na pia kuna sisi wa civil society, kuna friends pia across Mombasa nzima. Ndio maana tumekuja leo ku address media na kukuaddress wewe with one clear demand, kwa sababu kuna violations za haki zake za kimsingi. Ya kwanza ni Article 25 ambayo inaongea kuhusu rights ambazo haziwezi kuwa limited na amekuwa exposed to torture na inhuman na degrading nini conditions. Na pia nyingine ni Article 50 ambayo hakupewa a chance to a fair hearing, kwa sababu accusation ni kwamba ali create content na akataja Governor Abdulswamad na family yake, na mimi naona it was only fair yeye pengine basi awe subjected to a fair hearing. So amefanyiwa sodomy na akatupwa kwenye gunia kule Mwakirunge. Na pia hii kwenu kama polisi itawasaidia kwa sababu enforced disappearances zozote accusing finger huwa inaendaga kwa polisi. Lakini sasa sisi tuna evidence ya watu ambao waliona hawa watu wa county askaris baada ya kurelease tu ile video tu kuhusu governor. Na mimi najua vijana sana sana wakitoa hizi videos, pengine sangine ni tabu kidogo, njaa kidogo, ukimrushia kitu sangine anatuliza. Lakini pia angechukua ule mkondo kama ule waziri alichukua, akachukua yule Batuli akampeleka kotini, kwa sababu justice yazapatikana tu kotini. Lakini hawa watu hawa, yes, hawa ambao it's confirmed ni county, from the county inspectorate, walichukua yule kijana under the full glare ya hawa neighbors ambao wako hapa, dadake yuko pale na wengine wakamchukua.
Usiweke kwanza hapo. Yeah, hold, yes.
So sisi tukadhania pengine tu ni arrest, wanampeleka polisi na vitu kama hizo, lakini akapotea. Na kama si mtu tu a member wa bodaboda kule Mwakirunge kuona a gunny bag inacheza cheza kidogo, basi tungempoteza. Na mimi najua kesho ingekuwa habari ziko, civil society members wenzangu wanajitokeza, police police, lakini sasa hawa ndio the accused. So sisi tuna a one clear demand kwamba hao watu wawe arrested na proper na thorough investigations zifanywe.
Kabisa kabisa.
Sisi tulikuwa tunapendelea hata iwe within 24 hours, kwa sababu ni watu wanajulikana vizuri, hata sisi wengine tuweza kuwasaidia kuwafuatizia, wawe called to book, na kama kuna connection na governor pia, pengine amemtuma, hiyo ni kitu ambayo mta investigate na you shall establish it, na sisi tuna imani na nyinyi. So kwa hayo machache, ndio maana tuko hapa, na ndugu yangu ataongezea kidogo.
Sawa sawa.
Kidogo tu, kidogo kidogo tu kidogo.
Mimi.